Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia TFS na Mfuko wa Misitu, hakikisheni mnawawezesha wananchi na hasa wale wanaopakana na maeneo ya hifadhi kwa kuwapatia mafunzo ya ufugaji nyuki pamoja na mizinga ya kisasa ya kufugia. Lakini la tatu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, muhakikishe halmashauri na hasa zenye fursa kubwa ya ufugaji nyuki zinaajiri wataalamu wa ufugaji nyuki watakaotumika kwenda kutoa huduma ya ugani kwa wananchi. Jambo la nne ni kwa Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo iangalie uwezekano wa kuwa na mkakati wa matumizi ya nyuki kwenye uchavushaji wa mimea ya chakula ili kuongeza kiwango na ubora wa mazao ya chakula tunayozalisha hapa nchini. La tano ni kwa Wizara ya Maliasili na Utalii, ninawataka mshirikiane na wadau kuhakikisha mnaanzisha na kuendeleza programu ya upandaji miti na hasa ile inayotumika kwa ajili ya kutoa chakula cha nyuki. Na hapa muungane na ndugu yangu Dr. Nyafu. Lakini eneo la tano ni kwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuzitaka balozi zetu zote zilizoko nje ya nchi zijidhatiti katika kutafuta masoko ya mazao ya nyuki yanayozalishwa nchini ili Tanzania yetu iweze kujiongezea fedha za kigeni. Jambo la saba ni kwa Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha iangalie uwezekano wa kupunguza kodi kwenye vifaa mbalimbali vya kuchakata mazao ya nyuki kama njia ya kuhamasisha uongezaji thamani wa mazao ya nyuki na kukuza mauzo nje.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama unavyofahamu, sekta ya ufugaji nyuki ni miongoni mwa sekta zenye mchango mkubwa hususan katika swala zima la uhifadhi wa misitu, lakini vile vile katika pato letu la taifa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kulingana na taarifa ya mchango wa sekta ya misitu kwenye uchumi wa taifa kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2021, sekta yetu hii inachangia takriban 1% katika pato la taifa, lakini malengo yetu ni kuendelea kuongeza mchango wa sekta hii na baadaye nitaweza kueleza namna tulivyojipanga kimipango, lakini pia vipaumbele.
Hivyo pamoja na mipango yote tulionayo ya mkoa juu ya kuinua uchumi wa wananchi wa mkoa wa Dodoma, lakini kupitia maonyesho haya ya nyuki tumeweza kujifunza kuwa sasa tunaweza kuingiza pia nyuki kama utalii, nyuki kama mazingira. Mkoa wa Dodoma nimekuambia tuna mkakati wa miaka